Kuna mwanasimba mmoja ameuliza, hivi Simba wanashindwa kufanya vitu vya msingi, kila siku ni kumwaza Chama tu?
Na moja hapo jambo la msingi yani.
Asema sasa hivi mjadala ni Chama tu, hata story na watakaotoka na kuingia hatuna story. Asubiri. Sasa hivi mjadala ni Chama tu, hatuna hata story na watakaotoka na kuingia. Msimu ujao utakuwaje? Tutapata furaha au la? Sisi ni Chama, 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 Chama. Haya, tutavuna tunachopanda sasa hivi. Sijaitunga salama.
Si uko unaisoma hapo na watu wa YouTube wameona.
Hii hapa. Sijui kasema oh, mwenyekiti mbona kama ndio nilikuwa naisoma kwa umakini. Actually imeandikwa na Agi Simba.
Mm.
Mwanachama aliyosimamishwa. Imeandikwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Ehe. Sasa bana, hili swala la Chama ni la miaka mingi.
Mm.
Chama kwenda Yanga, Chama kubaki Simba, ama Chama kwenda kwingineko. Iliwe akaenda RS Berkane. Berkane hakushine.
Yeah.
Mm.
Mambo ya kwenda vizuri, akarejea. Kabla hapa katikati pia tena mwenzake wakatangulia Uturuki. Si mnakumbuka?
Mm.
Yeah.
Nadhani pre-season ya kuelekea msimu uliomalizika.
Yeye akasema siendi. Anaambia Chama vipi? Anasema siendi, nasema sije.
Tiketi wamekata.
Tiketi mmekata lakini si ai mama si.
Sikutegemea.
Akagoma goma. Akaongezewa kampunga pale.
Mm.
Chama akapanda mwenyewe pipa. Uturuki.
Akaenda akasema.
Akaenda. Hii hata ya kutolea ikutuma. Uturuki mwamba kama kawaida. Mwamba ninachompenda bwana, mnapiga kelele. Afu yeye anakuwa na zile moments za maana mno. Yaani anasubiri zile moments fulani hivi za kuwapeleka sijui group stage. Siku ambayo mnaona mambo yamekuwa magumu anaumimina.
Mm.
Kama ilikuwa na Jwaneng ile.
Yeah, ndio.
Zile sita zile aliumimina.
Yeah, ndio. Alipiga mpira mwingi.
Mwingi yani mpaka unaweza kusema kawaida yake hiyo.
Lakini pia hata safari yao ya hatua ya makundi msimu ile mechi ya kule akaitwa mwamba wa Ndola.
Ndio. Mambo ya dola.
Tia kamba zote mbili.
Sawa. Kwa kiasi kikubwa anahusishwa kwenda Yanga msimu huu kama kawaida, na ukiconnect dots unaweza kuona kabisa kwamba yanayozungumzwa labda lisemwalo lipo kama lipo linawadia. Lakini kabla hatujafika kwa mwamba wa Lusaka, kocha Miguel Gamondi amekuwa si muumini wa kutumia sana mawinga.
Ndio.
Berenge.
Vile viberenge vile vinavyokimbia, mfumo wake umekuwa ni wa tofauti kidogo. Tayari kuna sakata la Augustine Okrah, afu kuna hii hapa issue ya Chama. Nimesema nizungumze tena hapa na Geoffrey Mwamnyanyi, kitu ambacho kimemkwamisha Augustine Okrah kupata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Yanga, alafu baadaye pia tutakuja kumsikia akigusia issue ya Chama. Baba Mwamnyanyi.
Kwa mtazamo wangu mimi tactically Gamondi anacheza, Gamondi anacheza akiwa anahitaji timu icheze kwa pamoja kama container. Yani ile ni collective team, yani wanacheza timu yote itembee ikiwa kwenye umbo moja, kama ni chain zone marking wanafanya wote. Timu ikiwa inakaba kuanzia kulia inakaba yote kulia ikiwa imetengeneza nusu mwezi kumzuia mpinzani, ikikaba kushoto vile, ikifanya pressing inafanya pressing kwenye eneo la juu. Kwa hiyo ukihitaji kucheza kwa namna hiyo, unahitaji baadhi ya sifa za wachezaji ziweze kuthibitisha ufanisi wa timu yako wakati unacheza tactically kwenye muundo huu ambao nimeusema tumemwona Gamondi akicheza nao. Kwa mfano, ili uweze kucheza na timu ambayo iko collectively, lazima uwe na wachezaji ambao wanakimbia uwanjani kwa dakika 90. Lakini sio tu kukimbia uwanjani, wakimbie kwenye mata uwiano wa eneo gani huwa kuna umeme mwingi alafu eneo jingine huwa na umeme kidogo. Kwa mfano, muathiri Gamondi kwenye namna gani ambavyo atapanga kikosi chake kama Chama atakwenda Young Africans, kwa sababu moja kati ya silaha ambazo zinamfanya Gamondi kuwa na uhakika wa kuwafanya wapinzani waweze kuwa na hofu ni nishati ambayo anayo kutoka kwa wachezaji ambao anawatumia kwenye eneo la midfield. Mwangalie Maxi Mpia Nzengeli, mwangalie anavyocheza Pacome Zouzoua, utawaona hao wote wanagusa kwenye maeneo karibia yote kwenye eneo la central zone. Ni mwangalie anavyocheza Ali Gaucho, discipline ya hali ya juu sana kwenye eneo la kiungo mkabaji, ingawa yeye kwa asili sio kiungo mkabaji, yeye ni holding midfielder, yeye ni kiungo mtulizaji wakati anacheza kwenye eneo la kiungo mkabaji. Kwa hiyo ile nidhamu tactical ya kubakia kwenye eneo inampa sifa ya kumthibitisha kwamba ni kiungo mkabaji, ingawa yeye kwa asili hayuko namna hiyo. Lakini angalia ambavyo amemtengeneza Azizi asiondoke kwenye eneo la 14 na eneo la finishing, eneo la umaliziaji la timu pinzani. Sasa ukimchukua Chama ukawa naye, manake naye atacheza kwenye eneo la 14 kama ambavyo Azizi anacheza, hata kama atasogea pembeni kidogo kucheza kama vile winga, lakini bado atatumia kwenye eneo la central zone ambao ni nusu nafasi na wala sio kwenye touchline kwa sehemu kubwa. Sasa tafsiri yake ni kwamba kuna mchezaji mmoja anakwenda kuathirika, au atakwenda kuathirika Maxi Mpia Nzengeli, au atakwenda kuathirika Pacome Zouzoua, au utamwathiri Aziz Ki. Kama utataka wacheze wote, ukimwondoa Pacome Zouzoua au ukimwondoa Maxi Mpia Nzengeli, umepunguza nishati, kwa sababu hawa wachezaji wawili naokuambia wanakimbia kwa kilomita nyingi kwenye maeneo ambayo wanacheza na wanakupa msaada kwenye eneo la kuzuia na kushambulia. Chama si mchezaji bora kwenye kuzuia, Chama ni mchezaji mbunifu kwenye eneo la 14 na eneo la umaliziaji. Yaani ukiniuliza mimi kama kuna watu hatari wakiwa wanalitazama goli, Chama ni hatari kuliko washambuliaji wengi wanaocheza kwenye ligi ya Tanzania. Ni kwa sababu anacheza kwenye eneo ambalo sio la mwisho, lakini ukimpa mpira wa mwisho Chama kwenye eneo la mwisho, kukufunga ni asilimia zaidi ya 80. Sasa swali ni kwamba watakuwa na wachezaji wawili ambao wanacheza kwenye eneo la 14, tactically watakuwa na ubora kwenye eneo la utengenezaji wa nafasi. Ukija tactically kwenye eneo la kutengeneza balance ya timu itapatikana. Kwa hiyo kama watakuwa wanacheza na hao wachezaji wote, Azizi, Chama, alafu wakacheza pengine na Pacome, labda wacheze na timu ambayo haina nguvu ya kushindana nayo, kuwasumbua, kwenda kuwashambulia, hapo hiyo timu pinzani itavurugika na itavurugwa kweli kweli. Lakini wakicheza na timu ambazo na zenyewe pia zinaweza kuja kushindana nao kwenye eneo la tubadilishane vipindi, kwamba ukinishambulia mimi nakushambulia, hasa kwenye michuano ya kimataifa, watajikuta wanapoteza nguvu yao ya kuwa na balance kwenye eneo la kuzuia na kushambulia, kwa sababu wanakuwa na wachezaji wengi ambao kwenye eneo la kushambulia hawana huo uwezo wa kurudi kwenye ufanisi wa kuja kwenye eneo la kuzuia, kwa sababu Azizi atabaki juu, Chama atakuibia ibia, atakuwa kwenye eneo la juu, ingawa hatoshuka chini sana. Hata akishuka chini sana hakupi huo ufanisi wa kukaba zaidi ya kuangalia wakati gani ambapo mkinyang'anya mpira yeye atachukua mpira tena kuanzisha safari ya kushambulia. Kwa hiyo ni Gamondi mwenyewe atakuwa anaangalia atachezaje na wachezaji kama watamsajili Chama, lakini kwa namna ambavyo timu inacheza, ukiwa na Chama alafu unacheza timu ambayo ina msuli sawa na wewe, automatically wakati mnashambuliwa mko nusu. Mkiwa mnashambulia ndio mtakuwa na idadi ya wachezaji ambao watakuwa na ubunifu mkubwa kwenye hilo eneo. Sasa mtashambuliwa kwa asilimia ngapi na nyinyi mtashambuliwa kwa asilimia ngapi, na mtafunga kwa asilimia ngapi na mtafunga kwa asilimia ngapi? Hiyo itakuwa inatokana na matokeo ya mchezo jinsi ulivyo na hali ya mchezo itakavyokuwa kwa wakati huo, kwa aina ya mashindano na timu ambayo utakuwa unacheza nayo. Musa Kawam.
Shukran sana Mvinyo, Geoffrey Mwamnyanyi, pokea maua yako pia kutoka kwa Kione Hamis wa Ukae. Anasema hakika Mwamnyanyi ni mtu kweli kweli, lakini pia nimeona SMS nyingi tu watu wakiendelea kutoa maoni. Baadaye baadaye tutaruhusu salama simu hapa, watu watapiga simu na watatoa maoni yao. Pacha wake Chama unasemaje Michael Hyera? Chama na Okra kesi zao ni sawa kweli? Yaani ukiwa na Chama hawezi kufiti kwenye timu kutokana na hivi visifa ambavyo hana. Yaani hapa una Okra na ukiwa na Chama, timu itatengenezwa kupitia Chama ama wewe ndio itabidi utafute mfumo. Maana kuna watu wanasema Benchikha,
Alikuwa Robertinho.
Alikuwa Robertinho.
hata huyu Benchikha eh,
Hata Benchikha naye utatafuta jinsi gani ambavyo Chama atacheza.
anaambiwa umpange au ujiweke benchi wewe.
Hakikisha yeye anaingia.
Kupata.